Kiukweli umekosea sana. Yaani katika vitu umekosea, iko umekosea zaidi yani. Hey!
Shemeji, kwani wewe unadhani mimi nimetoka kote kufunga safari yangu mpaka kufika hapa kwa sababu gani? Kwa sababu lazima ujue mimi maisha yangu hapa ninapoishi, huyo mkeo mimi ndiye ndugu yangu na ndiye ninayemwamini kwenye kufanikisha jambo langu lolote. Maana yangu kubwa kuja hapa tupate suluhu na nipate mawazo ya kufanya ili na mimi niwe na amani.
Lakini kaka umekosea.
Kakosea, alafu anaongea kawaida eti apate amani.
Umekosea sana kaka.
Sasa utapata amani gani? Kwa sababu sawa, sawa. Lakini hakuna amani utakayoipata kutokana na jinsi ulivyojichafua. Umejichafua, umejitia matope. Yaani sawa sawa mtu kavaa suti nyeupe, alafu kajidumbukiza kwenye bwawa la tope. Yaani hapo hakuna amani utakayoipata zaidi ya fedhea.
Ndio.
Na watu watamwangalia jicho baya mtaani.
Ndio.
Hey! Watu kwa sababu wewe hivi inakuwaje mpaka unatembea na binti yako wa kazi? Binti wa kazi kweli anakuchafulia jina kiasi hiko?
Sasa wewe mwanaume kama mimi, ninapokuambia kwamba nimekuja kwako ili nipate mawazo, simaanishi kwamba nipate ufufuo wa hilo unalolizungumza. Mimi sina akili, nimekosea? Nimekuja kwako, nyinyi ndo familia yangu, fedha yangu ni fedha yenu.
Unajua kuna kitu unaweza kumsaidia mtu, sawa, na kikaja kikaisha, si ndio? Lakini hiko hapo tunaweza tukakusaidia, sawa. Tukaongea na mke wako, yeye achana kufanya tena, tukaongea na mke wako, mke wake aje akakubali, sawa, kwa sababu hatujui ametoka wapi, kwa sababu mwanamke unajua ni mtu ambaye anastahimilivu, au sio? Anaweza akakubali kwamba okay, mimi huyu mume wangu nimetoka naye mbali, milima na mabonde. Je, jamii inakuonaje? Watoto, kwa sababu watoto sio wapenzi wako,
Yaani kaka, kinachoniuma tu ni familia, watoto wamelipokeaje?
familia
Yaani wana baba wao wanamwangaliaje?
tena, bora watu baki, yeah, bora watu baki kuliko familia,
Yaani kakaangu kwa hili kwa kweli umenikwaza sana.
kwa sababu umefanya kitu bila kuwaza, yaani umefanya kitu bila kutumia akili, na ndio maana imefikia huko.
Ah, basi niambie niende wapi?
Sisi tumekupokea, dada yako kukupokea, sawa, na mimi siwezi kukubagua, ila naongea hivyo kwa sababu mimi ni kama shemeji yako, nina haki ya kukwambia umekosea kiasi gani. Ya, na hautakiwi kumzuia mtu kukukosoa makosa yako, ni mbaya. Kama unakosea alafu jamii haikukosoi, ujue hawakupendi na wala hawakutaki. Ila ikitokea mtu anakuja anakukosoa, iwe kwa nguvu iwe kwa nini, muheshimu sana huyo mtu. Ndio maana mimi nakwambia hivyo kwa sababu ni moja tu, wewe ni mwanaume, mwanaume ni kichwa, inatakiwa kila kitu uwaze kwanza kabla hujafanya. Hapa sisi tunaweza tukatoka hapa tukaenda kwa mke wako, sawa, au tunaweza tukatoka hapa tukampigia simu mke wako, sawa, na akaelewa, kwa sababu hadi saa hizi bado hajaondoka nyumbani, na maana bado nakupenda na anahitaji ukiri.
Ndio.
Hata ukikiri, sura yako utaiweka wapi kwenye jamii yako ile kuzunguka?
Kwani shemeji, hapa shida ni nini?
Aibu, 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 aibu.
Hivi wewe haujui kwamba mimi mpaka kuja kwako na dada yangu na mpaka nasema jamani, hili lishatokea. Namna pekee mnaoweza kubeba jambo langu ni nyinyi, unanielewa? Naomba stara zenu, naomba istizai zenu. Maana yake mulivae jambo hili langu kama la kwenu, na nyinyi muhakikishe kwamba mnanipa msaada. Elewa maana ya neno mnafanya msaada, ili mimi niepukane na hii. Hayo mengine yote yashatokea, si nimetumia wanaume.
Unajua nani, unaweza ukazungumza kitu kwa kawaida, sawa? Ni kweli kimeshatokea, tunajua kama kimeshatokea, maji yakishamwagika hayazoleki, sawa, ila hili swala sio jepesi kama unavyofikiria. Hili jambo ni zito. Unajua jambo zito, hili jambo ni zito, na usipokuwa makini kwenye kumbukumbu za watoto wako hazitafutika, kwa sababu wale watoto wako ni wakubwa sasa na umri waliofikia ni wa kuwa na akili. Kwa hiyo vitu kama hivi wanabeba moja kwa moja kwenye kichwa kwamba baba alishawahi kufanya hivi. Lazima utambue umeichafua familia yako.
Yaani hata ikitokea mtu ametengeneza mambo yakakaa sawa, tambua umechafua familia yako na umechafua status yako, na wale watu waliokuwa wanakuheshimu wanaweza wakashusha thamani yako.
Nikuulize swali ambalo nishakukuuliza hapa.
Wewe niulize tu,
Nimekuuliza hivi, kama hautaki kuelewa maana ya kulibeba jambo langu na kulifanya la kwenu ili tushirikiane kutafuta solution na mimi nibaki na amani yangu, kama wewe shemeji yangu ambaye unayo mamlaka ya dada yangu, manake badala yake yeye upo wewe. Je, mimi niende wapi?
sisi tumempokea. Kwani sisi tumekupokea?
Ndio.
Tumeonyesha tofauti yoyote? Tena umekuja muda ambao mimi sipo, amekukuta dada yako na akakupokea, na mimi nimekuja sijaonyesha tofauti yoyote. Ila hapa nachokwambia ni kwamba jinsi gani hili swala hata mimi limenigusa, kwa sababu umeonyesha udhaifu wa kiume. Kitu kinachoniuma mimi ni kuonyesha udhaifu wa kiume. Wanaume tumeumbwa na maarifa makubwa, si umeelewa? Lakini ukishindwa kuyatumia maarifa yako, kila mtu lazima akuone wewe ni mjinga. Siongee kwa ubaya, na sio kwamba eti sitakustiri hapa. Hapa utakaa mpaka wewe utakapojisikia kwamba hapa sasa nimekaa nimepoa, utaamua wewe, lakini hapa utakaa, hapa utakula. Lakini ninachozungumza mimi ni kwamba ulichokifanya umewaangusha wanaume wengi, umewashushia heshima wanaume wengi. Sisi wanaume ni watu ambao wenye maarifa, watu ambao tunafikiria kabla ya kutenda, na kama tukiwa tunafanya kitu huwa tunawaza nikifanya hiki napitia mlango gani, nikifanya hiki natokea wapi. Ila wewe haukuwaza hayo yote, ukaamua kuwachafua wanaume. Hilo hii dhambi na itakutafuna, kwa sababu angalia mfano mzuri. Haya, saizi hapa mwanamke wako amekusamehe, mke wako kamsamehe, watoto wako unapishana nao vipi? Hata kuwasema kwa nguvu wakikosea unaweza ukashindwa, kwa sababu tu ya wewe pia umefanya kitu cha kijinga. Hata wao kufanya ujinga, kumbe ujinga utakuwa umetoka kwako. Si umeelewa? Sisi umeona kama mimi mwanaume, na sio kwamba sitamani au sio kwamba sifanyi au sikutani nayo mambo. Mimi nakutana nayo mambo mara kadhaa, lakini unatengeneza akili kwamba nina mtu nyumbani au nina familia nyumbani, nikafanya wapi? Unatafuta hela yako ya guest, unaingia. Ndio sisi tunavyofanya. Sisi tunavyofanya, unatafuta zako 10,000, 20,000, 30,000, magesti kibao, unakuja unamchukua mtu, unaingia naye kule, unamalizana naye nyumbani, hawajui chochote, kila kitu chao kinaisha huko. Mimi nafanya mara kadhaa.
Kumbe ndo na wewe ni wale wale. Yeye na wewe ndo wale wale.
Hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu shemeji.
Mnazungumza nini?
Nilikuwa natoa mfano
Hivi kumbe ndo tabia yako eh? Ndo tabia yako. Yaani umeniweka humu ndani kumbe unaona unatoka nje huko unaenda kuhangaika, si ndio? Hivi ni mwanaume, yaani wewe ni mwanaume gani? Ni baba gani?
shemeji.
Kumbe namsema kakangu na wewe ndo wale wale.
Mimi
Yaani tena unaongea mbele yangu kabisa eti natoka naenda lodge huko tunafanya, sijui tunafanya nini.
Mimi niombe kitu kimoja. Hey, dada, hebu sikilizeni.
Kaka naomba uniache, naomba uniache. Niambie huko lodge ni wapi? Na wewe mwanamke ni nani na ni kina nani?
lengo hapa ni kujenga na sio kubomoa. Mimi nilikuwa nazungumza mfano
Tunajenga nini? Tunajenga ya kwako, tunajenga ya kakangu.
shemeji
Mimi ningeomba hayo ya kwenu kwanza. Sikilizeni, hapa nyinyi ni kwenu. Mnayo nafasi na huwa mnalala kitanda hichi.
kimoja.
Kwanza malizeni hili la kwangu, mimi ni kubwa.
Kaka tunalimalizaje wewe na yeye ameshaanzisha ya kwake?
Nisikilize basi. Kwani mimi wakati mimi naongea ya kwangu nyinyi mlikuwa mnazungumza vipi?
Hivi mimi
Hebu shemeji, hebu limalizeni jambo hili. Pia kama mwezi niambeni.
mwanamke wako huko anakupigia simu yako. Kapokee, wanawake zako wanapiga.
Hebu nisikilize. Nikuombe dadangu. Wala silipuuzi hili unalolilalamikia wewe. Hebu kwanza malizeni hili la kwangu mie.
Naomba uniambie mwanamke ni nani? Naomba uniambie.
Mimi hapa nilikuwa nazungumzia
Unazungumza nini? Unazungumza nini? Hivi mbona unanichukuliaje wewe mwanaume? Unanichukuliaje?
shemeji, usiposimama kati hapa itakuwa
Hebu niangalie, niangalie jamani, niangalie. Unakosa nini? Kaka mwambie anakosa nini kwangu?
Mimi ninachowaambia nyinyi nyote, ili jambo lenu kwa sababu ushahidi wake haupo. Mimi langu watu washafikisha kwenye video clip. Hebu malizeni hili la kwangu ili mbake nyinyi.
Utaniambia wewe mwanamke ni nani? Wewe mwanamke ni nani? Wewe mwanamke ni nani?
ngoja sawa. Shemeji, shemeji, nakukuta hapa, nakukuta, njoo
Unanichanganya bwana.
Tuzungumze nini? Tuzungumze nini?
Mimi siwezi kukuelewa.
Hebu sikiliza. Sister, hebu njoo.
Sikia kaka, shemeji, kaa kwanza hapa.
Kaa hapa nakwambia.
Nazungumza na dada yako alafu tutakurudia. Nakuomba, njoo tuzungumze.
Ah, mimi sitaki kunishike bana.
Ndio umekosea.
Wewe mara sita narudia na kuambia hivi, nishauri namna ya kunisaidia wewe kama mwanaume mwenzangu.
Wewe ndio umekosea.
Wewe ni kichwa kuliko dada yangu.
Unashindwa kutafuta hela ya gesi. Unashindwa kutafuta.
Unaongea mambo ya gesi, unaongea hiyo. Bana, mimi naenda kupumzika.
Ngoja nitazungumza. Wewe sasa sikia.
Hiyo wewe malizaneni nyinyi, afu kimaliza basi.
Tusaidiane. Wewe nisaidie na mimi nikusaidie.
Nakusaidia nini? Yule mimi dadangu mimi. Kutoka mimi yeye. Ndio maana kila hata hapo umeona nimejaribu. Nimesema hebu malizeni la kwangu, wewe unaendeleza la kwako. Malizeni la kwangu mjiongeze. Malizeni hilo. Ukimaliza utakuja mimi utanishauri labda. Maana mimi nimekuja hapa na langu na kusisitizia. Malizeni hili la kwangu, lipo kwenye video, lipo kwenye nini, kila mtu anaongea, wajumbe wanaongea, serikali ya mtaa wanaongea, watoto wadogo wanaongea. Malizeni.
God have mercy upon us.